Mheshimiwa Rais, toka umeingia madarakani katika kipindi hiki kifupi cha miaka mitatu na nusu hii minne, pamoja na mabadiliko ya huduma za jamii kwa sekta zote, eneo hili la michezo umetuheshimisha Watanzania. Wewe mwenyewe kwa mapenzi yako kwenye michezo, kwa utashi wako, lakini pia kwa kuona kwamba sekta hii ilikuwa haijapata mafanikio, umetuongoza katika kuona namna nzuri ya kuinua michezo hapa nchini. Mheshimiwa Rais, tulianza kukuona kwenye eneo hili pale ambako wewe mwenyewe ulikuwa unajitokeza kuunga mkono jitihada za vilabu mbalimbali kwa kutoa kauli za kuwataka viongozi wanaosimamia michezo wasimamie kikamilifu michezo hapa nchini. Lakini kwa vilabu vilikuwa vinafanya vizuri, ulikuwa unaweza kuviita Ikulu na kupata nao chakula. Si jambo dogo hili, tumpigie makofi rais wetu Mama Samia oye! Lakini hata baadaye uliamua kutumia hata fedha yako mwenyewe kuwapa motisha wachezaji wa timu za kitaifa zilizowakilisha nchi. Kila wanaposhinda unatoa zawadi kwa timu, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja. Haya sio mambo madogo, ni mambo makubwa sana. Tumpigie makofi rais wetu kwa kazi nzuri anayofanya. Mheshimiwa Rais, pale ndio ulipoanza kujenga ushindani wa viongozi katika kuongoza vilabu vyao, ushindani wa wachezaji wenyewe kwa kuongeza uwezo wao kwa viwango, na leo hii tumepata nafasi kubwa sana duniani kwanza kujenga mahusiano mazuri na viongozi wa mashirikisho ya michezo duniani na Tanzania, lakini pia umewezesha viwango vya michezo hapa nchini kupanda juu, hii ikiwemo na mpira wa miguu ambao leo ligi kuu ya Tanzania iko nafasi ya 5 barani Afrika. Mheshimiwa Rais, mimi ni mwanamichezo. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Ayubu kwenye ualikaji amemwalika waziri rais wa Yanga peke yake, lakini natambua mwakilishi wa Simba yupo na vilabu vingine. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, viongozi wote wanaongoza vilabu sasa hivi wamejikita katika kuhakikisha kwamba viwango vya vilabu vyao, viwango vya michezo yao vinapanda juu. Tuna kiongozi yuko hapa wa timu ya Dar Young African. Kwa niaba ya viongozi wa vilabu vyote nchini hasa kwenye soka, hawa wamefanya kazi kubwa sana, tuwapigie makofi viongozi wote. Mheshimiwa Rais, eneo ambalo uliwahi kutamka kwamba umegundua kuna changamoto, nchi yetu hatukuwa na mfumo wa kuwaandaa vijana wetu kwenye kucheza michezo mbalimbali. Na mfumo huo ni huu ambao leo wewe mwenyewe kwa mapenzi ya michezo umeamua kujenga compound kubwa hii itakayokuwa na viwanja zaidi ya mpira wa miguu kwa lengo la kuandaa vijana wa umri mbalimbali ili waweze kuja kulichezea taifa hili na uweze kuleta heshima ya nchi hii kwenye michezo, hasa kwenye michezo mbalimbali. Hongera sana. Tunatambua tulikotoka huko, tulianza kwa kusuasua kwenye mitaala yetu ya elimu. Awali tulikuwa na michezo, baadaye mtu mmoja akaja akaondoa michezo kwenye mitaala. Kwa kipindi cha miaka 15 bila mtaala kusema kucheza michezo, kiwango chetu kilishuka. Ulipoingia madarakani uliniagiza kwamba michezo nataka nione ikifundishwa mashuleni. Nilisimamia na sasa tunacheza UMISHUTA na UMISETA.
Nataka nitumie nafasi hii kulieleza taifa hili na tuwashukuru viongozi wachache sana walianzisha academy. Kanali Kipingu aliyekuwa mkuu wa shule ya Makongo Sekondari ameshiriki kujenga viwango vya wachezaji wengi na wakachezea na timu za taifa. Lakini kwa kuwa curriculum zetu na sera zetu zilikuwa haziweki msisitizo, hakuendelea mbali. Mwenyekiti wa halmashauri ya jiji ya Mwanza alianzisha academy inaitwa Alliance. Aliwezesha kuandaa vijana na akaanzisha na timu ya ligi kuu ya mpira wa miguu. Lakini kwa kuwa sera na curriculum yetu haikusema na haikuweka msisitizo, ameshindwa kuendesha na academy imekufa. Leo hii tunayo Fountain Gate. Yule mwekezaji yule ana academy yake, anaendelea kuwajenga watoto wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa maagizo yako ya kuhakikisha curriculum yetu inasema na sera inasema, tuna uhakika yule wa Fountain Gate sasa anaweza kuendelea kwa sababu anaungwa mkono na jitihada za serikali. Na amewezesha pia kuwa na timu za wanawake na wanaume na zimeenda mpaka ligi kuu. Ni kwa sababu ameanza kujenga msingi wa kuwa na chuo, shule ya maandalizi kutoka umri mdogo. Leo Mheshimiwa Rais, tuko hapa Kizimkazi kupitia Kizimkazi Festival 2024 unatuleta Watanzania kutupa somo la kuanzisha academy maeneo yote, na wewe umekuwa mstari wa mbele, unaanzisha Suluhu Academy itakayokusanya vijana, na mtendaji wetu ametupa idadi ya vijana wa umri mbalimbali, hata wale waliokupokea pale wanashiriki hapa, na ametoa matokeo ya uwezo wao. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mawaziri wa michezo wote mko hapa, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni ujumbe kwenu, nenda mkautekeleze na musimamie. Jitihada za Mheshimiwa Rais haziwezi kuachwa zikaendelea alafu zikaisha, lazima zipate mwendelezo kwa kuweka kwenye mitaala yetu. Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wako tutalisimamia hili kwa nguvu zote, tuhakikishe kuwa mkakati ambao umeanza nao unakuwa endelevu, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vizazi vijavyo vitakuja kukumbuka kwa manufaa watakayopata kwenye nchi hii. Na ndugu zangu wa Kizimkazi, Mheshimiwa Ayubu amesema, na nataka niwaambie, Zanzibar ina vipaji vya hali ya juu kwenye michezo. Wale wachache ambao wenyewe walijitahidi kushiriki katika michezo wamefika mbali sana. Ametaja baadhi ya wachezaji wakina Faisali na wachezaji wanaocheza vilabu vikubwa. Mheshimiwa Rais, na mimi na timu yangu ndogo ndogo kule inaitwa Namungo ina wachezaji wawili kutoka Zanzibar. Kijana anaitwa Ibra, anatoka Makunduchi, anafanya vizuri sana. Vipaji hivi Mheshimiwa Rais umevifungulia njia, umefungua mlango. Kupitia akademi hii tutazalisha vijana wengi kwenye eneo hili. Mheshimiwa Rais, niliguswa kwa sababu mimi ni mwanamichezo na hili ni eneo ambalo kwa kweli tulikuwa tunakwazwa sana, na leo Mheshimiwa Rais unatupa njia. Ilikuwa lazima niyaseme haya ili kifua changu kitulie. Mheshimiwa Rais na Watanzania wenzangu, nimeendelea kuwasikia Watanzania dhamira yetu ya kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Si leo tuna baadaye. Na nimeona hapa mikono yenu mkisema Samia tena, Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Kama kweli tunataka maendeleo nchini, lazima tutekeleze hayo. Na nyie ndio vijana, academy ni kwa ajili yenu, lazima mumuunge mkono. Limeenda eh?
Basi mimi naomba nimalizie hapo. Mheshimiwa Rais, nimepewa jukumu la kukaribisha. Karibu sana ili uzungumze na Watanzania. Dr. Samia oye!